Karibu katika taarifa ya katibu mkuu wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania katika mkutano mkuu wa pili mwaka 2014 na 2015. Tuliendelea na ule usemi wetu mkubwa wa uamsho na matengenezo, tumekusudiwa kupaa tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake na uongozi wake mkuu ambaye ameweza kwa pamoja kutufanya sisi tutoke katika mwaka 2014 kwenda mpaka mwaka 2015 salama salimini. Na hii inatokana na nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia. Tunashukuru viongozi wenzangu katika union hii, mwenyekiti, treasurer pamoja na wakurugenzi wote kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeupata katika kazi ya Bwana katika kipindi hiki. Ninawashukuru sana viongozi wa makonferensi, makatibu wakuu wa makonferensi kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Ukiona kama kuna mafanikio yoyote katika kazi ya ukatibu, jambo lolote zuri lilofanyika linatokana na ushirikiano kutoka ngazi zote, kuanzia makanisani kwenda kwenye conference, kwenda kwenye union, kwenda kwenye division na general conference. Tulipata ushirikiano wa hali ya juu katika kipindi hiki ambacho kazi ya Bwana imesonga. Tumeuona mkono wa Bwana na mkono wa Mungu umetuongoza katika mwaka 2014 na 2015. La kusisimua lilikuwa ni ukaguzi wa ofisi ya katibu mkuu wa kanda ya kaskazini mwa Tanzania ambayo ilifanywa na uongozi wa General Conference, katibu wakuu wasaidizi wawili wa General Conference, katibu mkuu wa division pamoja na makatibu wote wa maconference na mafili walikuja katika mkutano huu, na kwa neema ya Bwana, kwa ajili ya ushirikiano mkubwa, tulipata daraja la kwanza, tulipata outstanding na tulipewa na tulishukuru sana. Tulifanya mkutano wa watendakazi wa South Nyanza, tulifanya mkutano wa ukaguzi wa West Tanzania Field ili iweze kufanywa kuwa West Tanzania Conference. Tulifanya mafunzo ya wachungaji ili waweze kuwa bora katika malezi ya washiriki ambao ulifanyika Singida. Dr. Nathaniel Walemba alikuwa ni mgeni rasmi katika mkutano huu. Pia tuliweza kuhudhuria katika hafla nzuri ya kubadilisha West Tanzania Field kuwa West Tanzania Conference. Tulienda kwenye mji wa Mwanza kwa ajili ya uinjilisti katika majiji, na hapo ofisi ya ukatibu ikapewa kazi ya kushughulika na watoto wa mitaani. Ndipo tulipoona uzoefu wa hali ya juu. Mungu alitusaidia sana, tuliweza kushiriki kwenye mikutano mbalimbali ya makambi, na hii mikutano ilikuwa ya kupendeza sana. Tulishughulika na watoto wa mitaani, tulifundisha mafunzo ya sera za utunzaji wa rasilimali watu kwa makatibu wote wa conference yetu, mikutano ya pekee sana, na Dr. Walemba alikuja akashirikiana pamoja na sisi pamoja na Mheshimiwa George Hezron akitufundisha mambo ya sheria katika semina hizo za rasilimali watu. Mafunzo yetu ya uongozi katika idara hii ya ukatibu haikuishia hapo, bali pia tulikuwa na mafunzo ya sera na uongozi wa rasilimali watu katika taasisi zetu za elimu zote. Wahazini wote, wakuu wa mashule wote walikuweko pale kwa ajili ya kuweza kufanya kazi nzuri. Tumekuwa na vipindi vizuri vya mikutano ya moratorium katika union yetu, na hapo ndipo wafanyakazi wote wanaacha kazi za kutembea, wanakuja pamoja, wanakaa chini, wanapata nguvu kwa ajili ya kuendelea mbele na kazi. Hatukuacha mafunzo ya kuwafundisha watu namna ya kuweza kustaafu bila matatizo. Tumekuwa na maburudiko na shangwe za retreat za wafanyakazi ambazo zilikuwa ni bora na zilikuwa za kufurahisha sana.
Kuna mambo mengi ambayo tumeyaona tulipokuwa tumetembelea katika shule za msingi na shule za sekondari na makanisa mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa kazi yake ambayo ameifanya. Taarifa na takwimu za ukuaji wa washiriki katika Union yetu ya Kaskazini mwa Tanzania mwaka 2014 na mwaka 2015. Hapa nitakuwa natoa robo ya pili tu ili kufanya uwiano, na hapo utaona jedwali linajieleza lenyewe jinsi lilivyo vizuri, lakini jumla ya washiriki katika robo ya pili ya mwaka 2014 walikuwa ni 336,305, na mwaka 2015 tukamaliza tukiwa na washiriki 374,981, na huo ni ongezeko la washiriki 38,676, na ikiwa ni ongezeko la asilimia 11.5. Ubatizo katika kipindi cha mwaka 2014 na 2015, tukianzia kwenye robo ya pili, katika mwisho wa mwaka 2014 tulikuwa na jumla ya waliobatizwa ya 8647, na mwaka 2015 waliobatizwa jumla yake walikuwa ni 14,510. Hii inaonyesha ni kutokana na msukumo mkubwa wa uinjilisti katika miji mikubwa. Imeongeza zaidi ya watu 5863 ambao ni asilimia 67 ya walioongezeka. Jumla ya waliopotea katika mwaka 2014 ni 623 na jumla waliopotea katika mwaka 2015 ni 878. Ongezeko la waliopotea 255, asilimia la ongezeko ni asilimia 40.9. Tuna takwimu ya watendakazi wa Union Kaskazini mwa Tanzania. Tulikuwa na wachungaji 267, walimu 204, wahasibu 221, wainjilisti wa vitabu 1032 na wafanyakazi wengine ni 1002. Jumla 2738 ndio wafanyakazi tulionao. Changamoto katika kazi yetu ya katibu, kuna changamoto mbalimbali ambazo tumezipitia. Kubwa sana ambayo tutazungumza sana kwenye mikutano hii ni changamoto ya malezi, changamoto ya kuhubiri Injili kwa kuchagua chagua na kuiacha makundi ya aina fulani. Kuna baadhi ya makundi ambayo mara nyingi yamekuwa yameachwa. Baadhi ya mikakati ya uinjilisti imeacha kuyafikia makundi ya watoto wa mitaani, wasichana wanaofanya kazi za biashara ya ukahaba, hata na wanaume, familia zinazolea watoto zikiwa na baba tu peke yake au mama peke yake. Na pia kuna maeneo mengine magumu ambayo wainjilisti wengi maarufu hawataki kwenda kufika maeneo hayo. Pia kuna changamoto ya mikakati ya haraka haraka ya mahubiri na kutazamia matokeo ya haraka haraka kwa muda mfupi baada ya mikutano. Tumemezwa na msukumo wa namba kubwa ya wanaobatizwa na aina ya watu wanaobatizwa ili kuongeza fedha na mapato ya kanisa, na hiyo inasababisha baadhi ya watu kuachwa pembeni. Kumbuka katika Mathayo 25 fungu la 40, na mfalme akajibu akawaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zenu walio wadogo, mlinitendea mimi. Hapa ninataka kueleza changamoto kubwa ya malezi ya washiriki. Ni muhimu kuongeza idadi ya wachungaji ili kuboresha kazi ya washiriki, lakini pia ni muhimu kuongeza ubora wa wazee wa makanisa ambao wanashiriki sana katika malezi ya washiriki wetu. Malezi na ufuatiliaji wa washiriki wapya waliobatizwa lazima yafanyike kwa uangalifu mkubwa.
Katika kuwatembelea washiriki ni njia inayopunguza uasi ndani ya kanisa. Ni kwa sababu gani inapunguza uasi ndani ya kanisa? Ni kwa sababu migogoro mingi itatatuliwa katika hatua zake za awali, ikiwa bado iko nyumbani, ikiwa bado haijakomaa, na itawafanya washiriki wale, kwa sababu changamoto zao zimetatuliwa na viongozi wao katika hatua za awali, watambue ya kwamba Yesu aliwatuma katika wakati mwafaka. Huyu Yesu anayetuma watu katika wakati mwafaka, naye watapendekeza ya kwamba awe Yesu wao. Ninapenda kutoa wito Katika jambo hili la kutembelea washiriki, viongozi wa kanisa mahalia, wazee wa kanisa, mshiriki mmoja mmoja, mkuu wa idara, hamasa kubwa iwe kuwajenga washiriki kuanzia nyumbani.
Kabla ya kuwaongoza hao waumini kuielewa ajenda ya Mungu, ye mwenyewe ndio anajifunza, anaielewa vizuri. Akishaielewa ajenda ya Mungu, anawaongoza hao waumini waielewe ajenda ya Mungu, na hivyo ataongoza hao waumini, atawafundisha hao waumini, atawahubiri hao waumini, atawasaidia hao waumini waielewe ajenda ya Mungu. Na kwa hivyo wazee, wachungaji na viongozi wote wa ngazi za juu za kanisa la Adventista wa Sabato wanapaswa kuona hili kuwa ni jambo nyeti na la muhimu sana, kuwawezesha hawa wazee wa kanisa ambao mara nyingi wanakaa na hawa waumini kwa muda mrefu, waielewe ajenda ya Mungu.
Na ukaguzi wa majina ya washiriki ni lazima yafanyike kwa usahihi bila kulipua lipua. Kuongeza uhamasishaji wa usomaji wa Biblia, lesson na vitabu vya Roho ya Nabii, kuwashirikisha waumini wote katika kazi za kanisa za kuongoa roho.
Ninafurahi kuletewa utunzaji wa kumbukumbu kwa njia ya database. Njia hii imekuwa ni bora sana kwetu au ni muhimu sana kwetu kwa sababu inatusaidia kujaza majina washiriki kwa mfumo wa kisasa, kujaza mali tulizonazo, kujaza matoleo ya washiriki kwa njia ya mtandao, na vile vile kujua hata mahali washiriki wanapoishi na namba zao za simu. Vile vile njia hii imetupa manufaa mengine ambayo tunafahamu hata kama ni washiriki wapya wakiingia tunawafahamu kwa urahisi, kwa sababu tunajua ni mahali gani wanaishi na mahali gani tutawapata.
Kuyagawa makanisa yenye waumini wengi ili kuwa na makanisa madogo madogo ili kurahisisha kazi ya malezi ya waumini. Kuboresha maeneo yetu ya ibada yavutie. Tuwe na makanisa mazuri yenye kuvutia, yenye viti vizuri, yenye mandhari nzuri. Kugawa maeneo makubwa ya kiutawala ya kanisa ili kuwa na maeneo madogo madogo yenye kufaa kutawala, yenye kufaa malezi ya washiriki. Inawezekana pia tuwe na union mbili katika union yetu, kugawa conference kubwa ili kutoa huduma kwa waumini wetu kwa ukaribu zaidi, na malezi yakawa ni mazuri sana. Baadhi ya makanisa yanafanya mikutano mikubwa ya uinjilisti, lakini bila ya mipango madhubuti ya malezi ya washiriki. Gharama zinazotumika kwa kufanya mkutano ni kubwa, lakini za malezi ya washiriki wapya inawezekana zisiwepo kabisa. Kutupia macho kwa uangalifu mkubwa makanisa yetu ambayo waumini wengi sana wanahudhuria kwa kweli, na wala sio washiriki wa kanisa hilo, lakini na wala hawataki kuhamisha ushirika wao. Hizi changamoto zote zikiwekwa vizuri, tunaweza tukaboresha kazi yetu ya malezi ya washiriki wetu. Katika maeneo ambayo hatujafanya kazi vizuri katika union yetu mpaka sasa hivi, moja ni utunzaji wa maeneo ya kihistoria ya ukumbusho ya kanisa letu, historical sites kama Giti, Kihurio, Suji, Bupandagila, Ikizu, Busegwe na maeneo mengine mengi ambayo tungetakiwa tuweze kufanya, hatujayafanyia vizuri kazi. Pia utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka za muhimu za kanisa katika kanisa mahalia bado hatujafanya vizuri, na hiyo inatakiwa tuweze kuboresha kwa sababu ni vyema kutunza kumbukumbu zetu vizuri. Matumizi kamili ya mfumo wa teknohama wa utunzaji wa makanisa wa kumbukumbu za washiriki katika makanisa yetu. Tanzania imekuwa ni mojawapo ya maeneo ambayo General Conference imeleta mfumo wa teknohama kwa ajili ya malezi ya washiriki na bado haijafika kwenye makanisa yote mahalia. Ni muhimu kuyafikia.
Malengo ya kazi katika mwaka 2015 mpaka 2020. Kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka 2020 100% ya makanisa yetu yanafanya ukaguzi wa vitabu vya washiriki na kujua hali halisi ya washiriki kila mwaka. Kuhakikisha kwamba kila kanisa lina kamati ya matunzo na malezi ya washiriki zinazofanya kazi kwa uangalifu ifikapo mwaka 2020. Kufanyika kwa makongamano makubwa ya mafunzo ya malezi ya washiriki katika union yetu na makonferensi yetu na makanisa mahalia, kuhakikisha kwamba kadi za wafanyakazi, wainjilisti wa vitabu, wafanyakazi wetu wote zinatunzwa vizuri ifikapo mwaka 2020. Tuko kwenye asilimia kubwa, lakini tunafikiria mwaka 2020 itakuwa ni jambo ambalo hatulizungumzii tena. Kuhakikisha kuwa mwaka 2000 90% ya makanisa yote ya NTUC yanatumia mfumo mpya wa utunzaji wa washiriki wa kutumia database kwa kutunza kumbukumbu za waumini pamoja na wafanyakazi wa kanisa katika kipindi hicho. Kuboresha mfumo wa utumaji wa taarifa za kikatibu kutoka kanisani, kanisa mahalia hadi union, na pia kutoka katika idara mbalimbali kutoka makanisani hadi union ifikapo mwaka 2017. Shukrani. Katika kipindi cha mwaka 2014 na 2015 tunapenda kumshukuru Mungu kwa upendo wake wa kutuwezesha kufika salama katika muhula huu wa mwisho wa uongozi katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu wetu kutuwezesha kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa makanisa mahalia, makarani wa makanisa, wazee wa makanisa, wachungaji wa mitaa. Bwana awabariki sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mmetuonyesha. Pia tunapenda kutoa shukurani za dhati kwa viongozi wetu wa conference kwa ushirikiano wao mkubwa kwa kazi ya Bwana, hasa malezi ya waumini. Tunapenda pia kuwapa shukurani zetu timu ya makatibu na makatibu muhtasi wote wa conference kwa kufanya kazi yetu ya ukatibu hapa kuwa ya kufurahisha. Bwana awabariki sana. Tunawashukuru maofisa wa NTUC kwa ushirikiano waliotupatia katika kila kitu ambacho tulikuwa tunafanya katika kazi yetu ya ukatibu. Shukrani za pekee ziende kwa maofisa wetu wa ECD kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Pia hasa tunatambua kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Nathaniel Walemba, Pastor Alan Korali na timu yake yote ya secretariat katika kuboresha kazi ya utendaji wa makatibu katika union yetu ya kaskazini mwa Tanzania. Tunajua mafanikio yote yaliyotokea yalitokana na michango ya watu wengi. Watu wengi waliomba kwa ajili yetu. Kama sio maombi yenu, labda tungekata tamaa na kushindwa kuweza kusonga mbele. Tunamshukuru Mungu sana, tulipata baraka tele za kutumika pamoja nanyi nyote. Bwana aibariki kazi yake katika kipindi kinachokuja cha mwaka 2015 hadi 2020. Mwisho wa taarifa ya katibu.